Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oh yeah, ikiwa ni kwa mara ya kwanza personally nimepokea hii taarifa nikasema sina budi pia kuweza kuisogeza kwa kila mwana HAS_BILLION. Anazungumzia wale ambao amekuwa akitune in live pia kupitia YouTube channel yetu ya HBTV, ambapo pale ndipo ambapo huwa tunajiuzana habari ambazo zinakuwa zinaendelea zaidi mitandaoni. By the way, tunatambua kwamba Diva amekuwa ni sehemu ya watu ambao sasa hivi wanafanya kazi tofauti na vile alivyokuwa kwenye baadhi ya media zingine alipokuwa akiwa ni mfanyakazi wa baadhi ya media. Now ameamua kuja rasmi kwenye engo za HAS_BILLION and we welcome her back. Karibu sana Diva, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia sina budi kuvijuza kwa kila mwana HAS_BILLION. You let it know that. Oh yeah. Sasa unaambiwa mwanzoni mwana HAS_BILLION ni kana kwamba kulikuwa kuna chuki ambazo zilikuwa zinaendelea baina ya H Baba pamoja na Chibu Denga aka Chibu Dangote aka Lion himself. Kwa nchini Tanzania hatukijifanya mpende inaweza ikawa ni ngumu sana kwa sababu a lot of people have been saying like DIAMONDPLATNUMZ my man, huyu jamaa hakuepeki, yani amekuwa ni kama maji, yani usipomnywa ni lazima utamwogea, na usipomwogea wala kumnywa ni lazima utafulia nguo zako ili uwe smart. Lakini pia hata kama usipofanya hivyo my man, ni lazima utamtumia sehemu kadhaa, labda utaoshea vyombo, utaoshea gari lako, ama Mwenyezi Mungu atalazimisha kumwaga hiyo mvua kwenye shamba lako, then mazao uliyoyapanda atakuwa, and you will say thank you God, I'm on another level. Hivyo sasa mara baada ya H Baba kujitokeza na kuonekana kana kwamba vile ana chuki na DIAMONDPLATNUMZ, a lot of words has been said, na sasa hivi nina uwezo wa kusimama na kusema kwamba sasa ile chuki ambayo ilikuwa inaonekana baina ya H Baba pamoja na DIAMONDPLATNUMZ ni kama vile imeondoka. Much love kwa huyu ambaye amefanya hii exclusive interview ambayo nakusogezea right now, ambayo ni kwa njia ya audio ambayo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo H Baba ameamua ku appreciate kile ambacho DIAMONDPLATNUMZ anakifanya, especially mara baada ya Wa to become a number one song na kuja kuwa wimbo wake wa kwanza kuweza kufanya vizuri na kwenye platform zote. Mimi nimeipata nikasema amen. Yaani kwenye nyimbo ambazo DIAMONDPLATNUMZ aliwahi kuzitengeneza, basi huu ni wimbo ambao ameutengeneza na Kismart. Sijajua lilala vipi ama alioga nini ama alishawishi vipi viewers wengi waitazame hii video, lakini kikubwa zaidi, kikubwa ambacho mimi nina uwezo kukisema ni kwamba Chibu Dangote amefanya balaa. Yaani kama ni kwa mara ya kwanza amefanya balaa, basi hili ndo balaa ambalo limekuja na Kismart ambacho hatujawahi kukiona. DIAMONDPLATNUMZ wa ikimetimiza zaidi ya viewers milioni 1 kwa ndani ya masaa 8 na kutimiza ndani ya masaa 4 tu na kutimiza viewers zaidi ya milioni 2 chini ya masaa 24. Wa official video akimshirikisha Koffi Olomide, H Baba ameipigia saluti akasema this is a number one song, hatuna nyingine. Hebu labda niwapeleke tu straight kwenye kile ambacho amekiongea H Baba. This is how we do.
Kwanza mimi niwaambie tu, Milo Baba nilikuta limechongwa na watu ambao mimi nawaheshimu na nawaheshimu mpaka leo. Mimi ni mwanamuziki wa 2005. Ushaelewa? Na Diamond kaja kutoka 2009. Tumepishana miaka 4 ya kutoboa tobo. Lakini kabla yeye kutoboa hapo nyuma alikuwa tayari aishafanya rekodi zake. Mimi namjua kabla ya kutoa ule wimbo anaenda kamwambie. Kwa hatua aliyofikia sasa hivi ni hatua, yani ni hatua kubwa sana kwake. Nampongeza kwa hatua hiyo, lakini kwenye rekodi kama hiyo mimi ambaye nafuatilia sana muziki ni nahisi anaweza akawa ni mtu wa pili, sababu wa kwanza ni Davido.
Yes, Davido aliweka ndani ya siku moja ambapo alifikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 7. Diamond kafikisha ndani ya masaa 8. So amekuwa ni mtu wa pili.
Ni mtu wa pili
Mtu wa pili, lakini kwenye rekodi ya kufikisha views wengi ndani ya siku moja ambapo ni milioni 4 views ameenda ndani ya siku moja, ambapo siku ya pili haikukamilika. So hiyo ni rekodi mpya ambayo kaiweka katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati pia.
kabisa. Mimi nampongeza kwa hilo, na hatua hiyo ni hatua kubwa sana kwa sanaa yetu ya Tanzania, ni hatua kubwa sana. Lakini unajua sio mpaka uwe wa kwanza, hata ukiwa wa pili ni nafasi pia. Ushaelewa? Mimi nampa big up sababu hiyo ni nafasi kubwa sana, na sanaa ndo inazidi kutanuka, lakini katika kutanuka huko kuna misingi pia tuwe tunaangalia sasa, kwa sababu dunia ishakuwa nyepesi sasa hivi. Ukiingia YouTube kuna sehemu ya kununua watu unaotaka wewe. Kwa maskini hawezi kufikisha watu. Kwa hiyo mtu anayetenga budget ya kununua wale watu kwa sababu ya kutazamwa, kuweka promotion, kuingia kwenye nini, watakutazama.
Unataka kusema kwamba amenunua views?
Sitaki kusema sipo kwenye yeye kununua, nazungumza YouTube channel. YouTube kama YouTube kuna sehemu za promotion, unalipia kiasi unachotaka wewe na watu unaotaka wewe.
Lakini hizo ni strategies tu za kibiashara, right?
Na mimi nazipenda, na mimi ningekuwa na hela ningefanya, sina hela.
Okay, ni mbaya kimuziki au ni nzuri?
Ni nzuri.
Sawa kupendana kwa maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea, ati mpenzi wangu mubaya, kwani nawahusu shepu yake mbaya, nini nawahusu awe mdangaji malaya, wao inawahusu wamegusa pabaya, na mwaka huu lazima wachuchume. Wameingia cha kike, hoya cha kike, wameingia cha kike, cha kike, yati everybody, yani wameingia cha kike, cha kama mambo vipi? Mko poa? First of all, nataka niwaambie kama mimi nawapenda sana. Na ukitaka kuamini kama mimi nawapenda sana, na ndio maana hii tour imeanzia hapa. Si unajua Wasafi kuna wasanii wa mikoa mbalimbali. Kila mtu alikuwa anapitia katika mkoa wake. Tukasema basi kufuta uhasama tuipeleke Kahama. Wakaniambia kwa nini Kahama? Nikamwambia kwa sababu Kahama wanatusupport sana Wasafi na wanatupenda sana. So are you guys ready to party with me? Mna vibes za kutosha? Na majumbani mnasikiliza 106.3 Wasafi FM. Hebu nione vibe kama hebu. Kiga. Sema Wasafi. Sema Wasafi. Kubwa Dangote babala. Simba babala. Chibu babala. Wengi babala. Zedi babala. Magufuli babala. Kabamba babala. Mmechoka eti? Mnataka lala? Tungi limezidi. Uzima muziki. Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Wenye Dangote baba lao, Simba baba lao, Chibu baba lao, Mondi baba lao. Mimi niko pale na pale, lakini niwaambie kesho tunawasha rasmi 106.3 Wasafi FM. Kwa sababu tunawapenda sana, tukasema watu waje tu kesho for free, waenjoy, wapate burudani, si ndio? Siku ya leo siku ya kupiga picha, selfies na nini, balaa linafanyika kesho. Na kama kuna watoto wazuri
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,